Tulikuwa tunazoea kuona tu uzinduzi wa matukio makubwa kama haya unafanyika kwenye nchi zingine. Yaani umetupa picha kwamba tunaweza tukawa wenyeji tuseme wa kufungua AFCON, kwa sababu rais wa FIFA ameona, rais wa CAF ameona. Tukio zima la ufunguzi ni superb kwa kweli. Na tuwapongeze sana African Football League, tuwapongeze sana CAF, TFF kwa namna ambavyo wameliandaa, lakini pia tuwapongeze serikali kwa namna ambavyo wamekubali mpaka kuhost tukio kama hili kubwa ambalo leo limetupa mileage kubwa sana duniani, kwa sababu mpira huu umeangaliwa na watu wengi sana duniani kwa siku ya leo.
Ilikuwa tukio la kupendeza sana na umevutiwa nalo, pengine kwa mchezo umeona
Ya, mchezo pia ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri sana ingawa kwa namna ambavyo hizi timu mbili zimekuwa katika misimu kadhaa iliyopita, kwa hiyo kumekuwa kama kuna kuogopana. Kwa hiyo kocha wa Al Ahly ana kumbukumbu ya kupoteza mechi kwenye uwanja huu. Kwa hiyo yani ile imemfanya aje kwa tahadhari kubwa sana. Lakini Simba nao walikuwa wanajua kabisa kwamba hawa tunaocheza nao ni mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo hawakutaka kutoa ile nafasi kwa Al Ahly kuwafunga ili wawapotezee ile radha yao ambayo wamekuwa wanaenda nayo. Lakini yote kwa yote mchezo umeenda vizuri na tuwapongeze sana Simba kwa sababu kwa namna kikosi chao kilivyo na wanacheza na mabingwa wa Afrika wamefanya vizuri. Mimi sina shida na matokeo ambayo Simba wameyapata. Furaha yangu mimi kubwa kama partner wa Simba kwa maana ya benki NMB, furaha yangu kubwa sana ni kuona kwamba tukio hili kubwa limefanyika, nchi imetangazika, Simba amecheza kwa kiwango ambacho amestahili kucheza na nchi yetu imepata sifa kubwa sana. Kwa hiyo hilo mimi kwangu ni perfect kabisa.
Ukiachana na soka na maajabu yake, unaweza kuamini kwamba Simba ama unampa garantii kiasi gani Simba kufuzu ugenini pia?
Kufuzu ugenini ni shida kwa sababu kimpira Simba inabidi apate goli 3. Yaani kikawaida, au ashinde goli 1-0 au 2-0. Lakini kwa hali niliyoiona kikosi cha Simba, sidhani kama wanaweza wakapata sare ya 3-3, lakini pia sidhani kama wanaweza wakashinda kwa sababu wanaweza kwenda kujilinda unless otherwise waende kujilipua. Umeona? Lakini wakienda kucheza kama walivyocheza hapa, sidhani kama Simba anaweza akasonga mbele. Lakini mpira una maajabu yake. Sasa sisi tunaoamini katika maajabu na miujiza tuendelee kuamini kwamba linaweza yakatokea hayo maajabu na miujiza. Lakini kwa hali ya kawaida ya football, ukifanya analysis nzuri kabisa ya game ya leo, sidhani kama Simba anaweza akaenda kupata ushindi kule, kwa sababu hawa jamaa kama mlivyoona tangu mwanzo walikuwa wanajaribu kuwa slow down Simba, na Al Ahly ni wanacheza mpira wa kasi sana, lakini leo wamecheza mpira slow sawa na wa Simba. Maana yake Simba akienda kule wale wataenda kumkimbiza. Kwa hiyo kocha wa Simba ajiandae na mbinu za kukabiliana na hawa watu katika mbio.
Yupi mchezaji bora wa mechi ya leo?
Mimi ningempa Sadio Kanouté kwa sababu tangu kipindi cha kwanza yule midfield wa Al Ahly alikuwa anasumbua sana kugawa mipira kwa mawinga. Alipoingia yeye mara ya kwanza kamgonga, mara ya pili kamgonga, mara ya tatu yule jamaa aka slow down. Alafu kafunga na goli. Kwa hiyo mimi kwangu ni superb. Hata kama amepewa kadi ya njano, ni mchezaji ambaye kwa leo naona amefanya kazi kubwa sana kwa Simba. Bila yeye pale wangeendelea kucheza nale nale pale kupiga mipira ya pembeni, maafa yangekuwa makubwa kwa Simba.
Kocha Robertinho amekuwa na akilaumiwa sana mashabiki kuhusiana na upangaji wa kikosi. Kwa experience yako nafikiri leo kafanikiwa kiasi gani?
Unajua kocha anapanga kikosi kutokana na mazoezi aliyoyafanya jana na juzi. Mimi sikuwepo kwenye mazoezi ya Simba, kwa hiyo sijui kama amefanikiwa, kwa sababu sijui nani alikuwa bora, sijui nani alikuwa mzuri kwenye mazoezi ya Simba.
Unamzungumzaje Salim na
Na wanasimba wafanya wanaoyafanyaga ili kupata ushindi.
Kwa hiyo unaona wakifanikiwa katika mchezo huu?
Kufanikiwa nikisema nitakuwa mtabiri, na mimi sidai kuwa mtabiri. Ningependa sana Simba wafanikiwe na ni matumaini yangu kwamba watafanikiwa. Kwa jinsi ambavyo wanajiandaa, wanaweka mikakati yao, naamini watafanikiwa. Wakifanikiwa ni jambo la heri. Mimi kama NMB najivunia, nitajivunia na nitafurahia hayo mafanikio yao, kwa sababu ukiwa na partner na partner wako anafanya vizuri, maana yake unafurahi zaidi.
Na mafanikio yanazidi kuja.
Yes.
Kaka Hassan, tunajua ya kwamba Simba itacheza na Al Ahly tarehe 20, lakini pia tunajua Yanga ipo kwenye makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika na ana mchezo ambao atakutana na Al Ahly. Wapo ambao wanazungumza ya kwamba kupitia mchezo wa tarehe 20 Yanga anacho cha kuenda uwanja wa Mkapa kwenda kujifunza kwa kile ambacho Simba atakicheza katika mchezo wa kwanza wa Super League Africa Football League dhidi ya Al Ahly. Unaiona hiyo ya Yanga kwenda kwa Mkapa kwenda kuitazama Al Ahly mradi uweze kujifunza katika mchezo ambao atakutana nao katika klabu bingwa barani Afrika?
Zamani tulikuwa tunahangaika sana. Al Ahly akicheza tunamtuma Hans van Pluijm aende akawaangalia Al Ahly wanavyocheza, au aende Charles Boniface Mkwasa akaangalia wanavyocheza. Nowadays kuna TV, kuna nini, alafu formation zinabadilika. Al Ahly anaweza kuja kucheza na Simba akawa sio yule aliyokuja kucheza na Yanga. Akabadilisha mfumo kabisa kwa jinsi na yeye alivyowaona Yanga wanacheza kwenye mechi zao. Unaona? Kwa hiyo siamini kwamba Yanga anaweza akaenda kujifunza. Hata wakikaa nyumbani wanaweza wakajifunza. Kwa sababu at this point sidhani kama Yanga hawana clip za Al Ahly ambazo wanaziangalia. Kuna mechi analysis anafanya nani video analysis pale. Kuna mtu tayari yuko pale ameajiriwa, maana yake atakuwa anashaanza kuziangalia hizo mechi. Kwa hiyo linawezekana wakawa wakaenda kujifunza, lakini wakajifunza kitu ambacho kikaja kuwa wrong kwenye mechi yao. Kwa hiyo mimi nafikiri Yanga waendelee na mkakati wao wa kujipanga kwa ajili ya kucheza na Al Ahly. Wasitumie eti mechi ya Simba kwenda kujifunza, kwa sababu mechi hii Al Ahly wanakuja na mkakati wake na ule mechi inayokuja watakuja na mkakati wao mwingine.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Niwaambie tu ukweli, mmeniharibia ilikuwa ni exclusive.
Hizi football. Tunaamini kwamba unapokwenda kwenye mpira kuna matokeo matatu. Kuna tokeo la kufungwa, kuna tokeo la kushinda, kuna tokeo la suluhu. Lakini shabiki yoyote aliyekuwa bora huwa anaamini katika matokeo matatu. Cha kwanza anaamini tokeo moja. Anakuja mentality yake kwenye uwanja Mkapa, anahakikisha timu yake imefanyaje? Imefunga. Lakini mwisho wa siku dakika 90 ndio zinakwenda kufanyaje? Kuamua. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kwanza niwapongeze wachezaji, niwapongeze technical bench, damu na jasho ametoa, tumepata matokeo haya ya kupata suluhu. This is football.
Kisugu, hapa Dar es Salaam sio mara nyingi huwa tunashuhudia magoli mengi kiasi kile. Tumezoea Simba akiwa anapata ushindi wa goli 1-1. Leo watu wengi walitaraji pia labda Simba anaweza kushinda moja au mbili au Al Ahly kama ni kufunga Simba amfunge goli 1-0. Game ya magoli 4 kwako wewe ilikuwa ni ina radha ya aina gani?
Kwanza timu bora zilikutana. Zinapokutana timu bora, nyasi zinakwenda kuwaka moto, zinaungua. Leo unapozungumzia Al Ahly ni klabu imekusanya mataji ya klabu bingwa barani Afrika, mataji 13. Ndio timu pekee iliyofanya vizuri na kuchukua mataji katika bara la Afrika. Unapozungumzia Al Ahly unazungumzia timu namba 1 kwa ubora katika bara la Afrika, sio? Lakini wao wenyewe wanajiuliza why Simba? Nafikiri waandishi wa habari mtakuwa mashahidi wakati kwenye place ya mwalimu Al Ahly aliyozungumza aliwasilishia kwamba iwe isiwe anakuja kufanyaje? Kuvunja mwiko Al Ahly kuto kufungwa katika uwanja Benjamin Mkapa. Maana yake alikuwa na matarajio kuona kufanyaje? Na ushindi. This is football. The big brand Simba. Tunapozungumzia Simba lazima watu wawe na heshima.